Unapoingia kusali, funga mlango, funga chumba chako cha ndani. Now, I perceive this, I believe this. Ngoja nitumie mfano huu hapa. Kila mtu anayeingia kusali, unapoingia kusali, anasema funga mlango. Kwa nini ufunge mlango? Anasema ili baba yenu aliye sirini, aonaye sirini, awajaze peupe. Sikiliza. Sikiliza ufunuo huu.
Yes.
Huu ufunuo utakutoa mwanangu, sikiliza.
Amen.
Hapa saizi unatoka. Saizi sifundishi, natoa majibu tu.
Yes.
Wewe ukwami, mwaka huu wewe ukwami.
Amen.
Nasema ukwami mwaka huu ukwami.
Amen.
Wakupiga majungu wanavyopiga.
Yes.
Watafute kukuharibia wanavyotafuta.
Yes.
Utapenya katikati yao.
Amen.
Najiona mimi wananipiga fitna kila siku, lakini mwana kwetu napeta katikati yao.
Yes. Yes.
Unawachapa tu. Wanapodhania ndo tunakulia hapa, wanashangaa mwamba yule. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Walidhania wameiua hiyo biashara, watashangaa.
Yes. Yes.
Pumzi yake Mwenyezi ameinua.
Amen.
Kwa pumzi yake Mwenyezi anaiinua.
Amen.
Hicho cheo chako anakiinua tena.
Amen.
Hiyo nafasi yako inarejeshwa kwako.
Amen.
Heshima yako inarejeshwa tena.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
You are winning.
Amen.
I say you are winning. I say you are winning.
Amen. Amen.
You are winning.
Amen.
Shout, I'm winning.
I'm winning.
Now watch here. The Bible says, mnapoingia chumba chenu cha ndani kusali, funga mlango.
Yes.
Mtu yote akiingia ndani ya nyumba, unapoingia ndani mlango unauacha nyuma, uko mbele. Ukishaingia mlango unakuwa nyuma, unakuwa mbele.
Nakuwa nyuma.
Unakuwa nyuma, unakuwa mbele.
Nakuwa nyuma.
Nyuma. Kwa anaposema hivi funga mlango, tafsiri yake ni hii. Hakuzungumzia chumba physical, kwa sababu kuna saa tunaenda milimani kusali.
Yes.
Hata yeye Yesu alikuwa anaenda mlimani kusali. Kwa anaposema hivi mnapoingia kusali msifungeni mlango, hakuwa anazungumzia nyumba physical, kwa sababu kule maporini mlango uko wapi? Ila alikuwa anazungumzia nyumba hii, hii ndio nyumba. Anaposema ingia, funga mlango, maana yake nini? Close your past.
Yes.
When you are about to pray, unapoingia kuomba kusema na Mungu, learn, train your heart to close your past.
Yes. Yes.
You don't want to see whatever you did behind there. You don't want to see any mistake you did there. Please close your past.
Yes. Amen.
Close your behind doors.
Yes.
You know why? Ukianza kusali, Baba katika jina la Yesu, ninakuita e Bwana, afu akageuka, ulizini jana. Sasa, Mungu utanisikia kweli? Hataki tumuombe basing on the mistakes of yesterday. When you are dealing with God, it's upward and forward only.
Amen.
Upward and forward only.
Amen.
Fanya kama hujawahi kukosea mwanangu.
Yes.
Fanya kama hujawahi kuharibu mwanangu.
Yes.
Close your past, baby. Close your past.
Yes.
Close your past.
Yes.
Why? Kwa nini ni muhimu kufunga mlango? Kwa sababu shetani ana tabia ya kufungulia mlango wa past. Ukiwa katikati, unaona kwa mfano hapa tunaweza tukaanza, unajisikia kabisa unapokea, alafu ghafla anakukumbusha wewe ambaye ulilewa jana. Unakuta ule mzuka wa prayer wote ni kama umwagiwa maji. Na hapo ndipo shetani alipowakamata wengi. Amewakamata kwa kuwaonyesha jana zao zilizo mbaya. Amekukamata kwa kuonyesha, na ndio wahubiri wengi wanapopatia washirika. Sikiliza wewe, mtu anayekukamata kwa Mungu kwa sababu ya kukutisha hajakusaidia. Grace is not here to scare us. Mungu hatuiti kwa vitisho. Mungu anatuita kwa upendo.
Amen.
That's why anatupa 1,000 chances.
Yes.
1,000 chances.
Yes.
Biblia anazungumza habari ya mwana mpotevu. Narudia tena, hakuwa mgeni mpotevu, alikuwa ni mwana mpotevu. Mwana mpotevu manake he was once a son. He was once born again. He was once a church dude.
Yes.
But he did mistakes.
He went back. Biblia inasema akatapanya mali zote za babake kwa uasherati mpaka akatamani kujishibisha kwa makombo ya nguruwe. And you know what happened? Siku moja Biblia inasema akafikiri sana moyoni mwake. Na hii ndio ambayo watu wengi wa Mungu hawafanyi. Watu wengi wa Mungu wanaomba, lakini watu wengi wa Mungu hawafikiri. Majibu yako mengi yako around you, but you don't think. Anasema akafikiri sana moyoni mwake. Akasema nyumbani kwa baba watu wanakula na wanakunywa. Nyumbani kwa baba hadi wafanyakazi wanaishi maisha mazuri. Anasema nitakwenda nyumbani kwa babangu na nitamwambia baba, nimekosa mbele ya mbingu na nimekosa mbele yako. Sistahili hata kuwa mtoto wako, nifanye mimi mmoja wa wajakazi wako. Biblia inasema hivi, wakati anarudi, hayo ni mambo aliyojiambia mwenyewe, lakini wakati anarudi, Biblia inasema hivi, wakati yeye anajipanga namna ya kwenda kumweleza baba yake, baba yake alipomuona kwa mbali, Biblia inasema baba akamkimbilia.
Yes.
We should learn. Mungu siku zote anatutafuta, anatukimbilia, anatukimbilia. Geukia jirani yako mwambie close your past.
Close your past.
Mwambie unachungulia chungulia mambo ya nyuma ya nini? Hakuna mtu anayekera maisha yangu mimi kama mtu anayependa kuniambia hivi, Unajua huyu mwangalie hivi hivi, ana mambo mabaya, jana alifanya vitu. Ikishakuwa jana. Maombolezo anasema hivi, rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi.
Yes.
His mercies are new every morning.
Yes.
Do you know why are new every morning? They are new every morning, not every evening. Morning. Kwa sababu akileta jioni, utasema alisubiri kwanza tukosee ndo akaleta. Rehema za Mungu zimekuja kabla hujakosea kosa lolote. They came first.
Yes.
New every morning. So he showered you mercies in the morning to cater you the whole day. That's how much God loves us.
Yes.
Yaani unapendwa kiasi hicho. Umekaa hapo unajihukumu mwenyewe, unajipiga, unajitesa. Oh, labda nisipolala usingizi Bwana ataniona nilivyoteseka. Wewe, mateso ya Yesu yanatosha. Sasa Yesu ateseke na wewe uteseke. Mgeukie na akwambia acha kielele, mateso ya Yesu yanatosha. Mimi siri chakula nini? Nateseka na Yesu. Wewe unateseka, unajua mateso ya Yesu wewe? Wewe msumari hatukuchomi, tukikuchapa tu viboko utasema yote. We walk by faith. We walk by faith. Mwambie jirani yako akitokea yeye mlango umetokea.
Tokea mlango umetokea.
Do you know Yesu anajiita sasa, mimi ni mlango. Mimi ni mlango. Watu wanaingia kupitia mimi. Mimi ni mlango. Na ametuonyesha Yesu baada ya kufufuka, Biblia inasema hivi, wanafunzi wake walikuwa wamekaa sehemu mahali wamejifungia. Wakihofia Wayahudi. Biblia inasema walikuwa wamekaa mle ndani wakihofia kufa.
Yes.
Wayahudi walipanga kuwaua. This is very interesting. Wakiwa wamejifungia mle ndani, ghafla Yesu akakaa katikati yao akawaambia, asalamu alaikum, yani amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Maana yake nini? Nikiwaangalia you look shambled. Yani mawazo yametawanyika, mmeparaganyuka, hofu ya kila namna, hofu nyingi. But you know what? When Jesus stepped in, number one, kabla ya kuambia chochote akamwambia amani iwe kwenu. Aliingia bila kutumia mlango wao. Tafsiri yake unaijua? Anaweza kukupa wewe maisha bila mlango wa watu waliokubania.
Amen.
Wafunge milango yao wanavyoweza kufunga.
Yes.
Yeye anageuka kuwa mlango.
Amen.
Yeye anageuka kuwa mlango.
Amen.
Sema yeye ndio mlango wangu.
Yeye ndiye mlango wangu.
Haya maneno yote unayoongea usiku huu kwenye ulimwengu wa roho yanakuwa recorded. Yanakuwa recorded.
Yes. Yes.
Yanakuwa recorded. Kwa ninapokuambia sema mtu wa Mungu, sikwambie eti unitie moyo. Mi moyo tayari ninao mtumishi. Yaani mimi Mimi nina moyo, hata usingekuja ningehubiri. Ningehubiri tena, usingekuja ndio ningehubiri kwa vurugu. Ningeweka hadi mahoni speaker anasema mmejifanya mtaki kuja, nitawahubiria mkiwa nyumbani huko huko. Kwa hiyo ninapokuambia sema, sikukwambia unitie moyo. Ninapokuambia sema, I'm teaching you to create kwa kinywa chako.
Yes.
Sema yeye ndo mlango wangu.
Yeye ndiye mlango wangu.
Yeye ndio mlango wangu.
Yeye ndiye mlango wangu.
Sema kwa yeye nitatoka na kwa yeye nitaingia.
Kwa yeye nitatoka na kwa yeye nitaingia.
Yes, I am the door.
Yes.
I am the gate. Yeye ndio mlango.
Yes.
Lazaro yuko kaburini, watu wamefunga kabisa. Na aliposema nionyesheni mlipomzika, wakamwambia ananuka. Oh. Oh. Ndugu zetu wanaweza kutukatia tamaa, lakini yuko yeye mwenye namna.
Yes.
Oh, shakalido barikleta selonte le clarus lia radashte.
Amen.